Kama tunavyojua, ndugu waandishi wa habari, upo mswada ambao umetolewa na serikali ukapelekwa bungeni kwa ajili ya kupitiwa, kuwekwa masharti na namna ya kusimamia bima ya afya, mfumo wa bima ya afya kwa wote. Aidha, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeweza kutoa nafasi ya wananchi au wadau kuweza kutoa maoni kabla ya mswada huu haujapitishwa. Na sisi kama wadau, chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, tumekuja mbele yenu tukiwa tuna mambo kadhaa ambayo tumepitia katika mswada huu wa bima ya afya kwa wote. Hivyo basi, naombeni mnisikilize, muweze kufikisha ujumbe kwa wananchi na serikali yetu tukufu iweze kusikia ambacho tumekiongelea sisi kamati ya afya na ustawi wa jamii, Bunge la Wananchi. Ndugu waandishi wa habari, swala la bima ya afya kwa wote kwetu sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo sio jambo geni. Tukikumbuka mwaka 2020 tulivyokuwa katika uchaguzi mkuu, ilani yetu ilikuwa inaongelea swala la bima ya afya kwa wote, na tuliweza kulielezea kwa mapana yake, tukiamini kwamba suluhu ya kuwapa watu afya iliyo bora ni kuwa na bima ya afya kwa wote. Aidha, duniani kote dhumuni kuu la mfumo huu wa bima ya afya kwa wote ni kutengeneza uhakika kwa watu kupata huduma iliyokuwa bora mahali popote walipo. Na kwa mujibu wa ripoti ya Shirika la Afya Duniani la mwaka 2017, waliweza kutoa takwimu kwamba nusu ya watu wanaoishi ulimwenguni hawatumii bima ya afya. Sambamba na nchi yetu ya Tanzania, tuko nyuma sana, pamoja kwamba tumekuwa na mifumo ambayo inatoa huduma ya afya kama vile NHIF, CHIF na pia bima binafsi. Katika mfumo mzima wa utoaji wa huduma, tumeona kwa Watanzania tuna asilimia 33 kutokana na takwimu zilizotolewa mwaka 2019-20, tuna asilimia 33 tu za watumiaji wa bima ya afya, ambao ni asilimia ndogo sana kulingana na malengo ya kuweza kuboresha elimu ya afya na niamini huduma ya afya kwa wote. Na kati ya hiyo asilimia 33 tumeona bima ya afya ya taifa ina asilimia 7 tu, na asilimia 25 ni huduma ya afya kwa jamii CHF, na asilimia 1 ni bima binafsi, yani bima inayotolewa na makampuni. Ndugu waandishi wa habari, katika swala zima la kuweza kutoa huduma iliyo bora kwa watu wote, ambao ni lengo kuu la Shirika la Afya Duniani pamoja na World Bank, kwamba huduma ya afya iwafikie wananchi mahali popote walipo na huduma iwe bora. Lakini tumeona Tanzania tumekuwa nyuma, tumekuwa tukizorota katika utoaji wa huduma ya afya na hasa kupitia mfumo wetu wa bima ya afya. Kwa kuzingatia hali hiyo, Chadema mwaka 2020 ilikuwa imejipanga na ilikuwa imejipanga mipango kabambe. Iwapo tungechukua dola, tulikuwa tunataka kuboresha huduma ya afya kwa wote, na tulikuwa na mikakati ya kuweza kuitoa ili iweze kuwafikia watu wote wa mijini na vijijini. Kwa mfano, tunapoongelea upungufu wa zahanati, nchi yetu ina vijiji na mitaa 16,582. Lakini cha kusikitisha, zahanati tulizonazo katika hivyo vijiji na mitaa 16,582, tuna zahanati 6,467 ambao ni sawa na asilimia 39. Ni ndogo sana kulingana na population ya watu tuliopo katika nchi yetu. Sera ya afya inasema kila kijiji kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya. Lakini leo hii ninavyoongea ni kwamba tuna bahati mbaya kubwa kwamba tuna vijiji na mitaa 16,582, lakini tunazo zahanati 6,467. Hata nusu Nusu haijafika, na 61% manake ni maeneo ambayo hayana huduma, vituo vya kutolea huduma ya afya. Swali langu kwenu nyewe waandishi wa habari, je, huu mswada utakapokuwa sheria wa bima ya afya kwa wote, watafanikiwa au tutafanikiwa iwapo kuna mapungufu ya kiasi hiki? Hilo ndo swali la kujiuliza kwamba tutafanikiwa vipi iwapo 61% ya maeneo, yani vijiji na mitaa, havina hizo zahanati. Na pia tukiangalia kwa Tanzania bara tuna kata 3956 na katika kata hizo tuna vituo vya afya 1169. Nalo ni tatizo. Kama tuna kata 3956, manake ni nini? Tunatakiwa tuwe na vituo vya afya 3956, lakini leo hii tuna 1169 ambayo hata nusu ya kata za Tanzania nzima, yani Tanzania bara, hazijafikia. Je, huduma itakayotolewa itakidhi uhitaji wa wananchi? Hilo ni swali la kujiuliza. Je, tutaweza kukidhi? Kwa sababu tunatambua kwamba huduma inayotolewa kwenye zahanati ni tofauti na huduma inayotolewa kwenye vituo vya afya. Vituo vya afya vinatoa huduma ambayo imeboreshwa zaidi. Sasa leo hii tuna uhaba. Kwa mfano mimi katika jimbo langu nina vituo vitatu tu ambao kimoja kwa kinatumika kama ndo hospitali ya wilaya, na nina kata 13. Kwa maana hiyo kuna watu walikuwa wanatembea umbali mkubwa kwenda kutafuta huduma ya nini? Ya afya kwenye kata. Ni miaka 21 hadi sasa tangu tumeanza kutumia mfumo huu wa bima ya afya ya taifa. Changamoto ni zile zile ambazo nimeshazielezea ambazo zimekwamisha kuzorota kwa utoaji wa huduma. Kumekuwa kuna migogoro mingi baina ya wanufaikaji na watoa huduma, kumekuwa na migogoro mingi baina ya watoa huduma na hii skimu ya bima ya afya ambayo ni NHIF. Sasa mswada huu umewezaje kuipa nafasi tena, kuupa nafasi huu mfuko wa bima ya afya kuendelea kutoa huduma iwapo haujaboresha mapungufu yaliyokuwepo? Sisi kamati ya afya na ustawi wa jamii wa Bunge la Wananchi tunaomba serikali itoke hadharani kupitia wizara yake ya afya iongelee swala la mapungufu yaliyoikumba muda wote huu mfuko wa bima ya afya kwa taifa, mfumo wa bima ya afya wa taifa ambao ni NHIF. Yapo mapungufu mengi na ndio hii imepelekea haraka haraka tunaletewa mswada mpya ili kufukia fukia. Ni miaka 21 tangu umeanzishwa, lakini cha kusikitisha imekuwa na wanachama 9% tu. Ina wanachama milioni 1.1 na ina wanufaikaji milioni 4.3 ambao ni sawa na 9% kwa miaka 21. Na imewavunja moyo sana kupitia, yani hii ni case study, yani kupitia tu mfuko wa afya wa taifa ni unaashiria barabara kwamba ni kwa namna gani hata mswada huu ukipitishwa utaenda kuzorota, kwa sababu changamoto ambazo mfuko huu umezipitia hazijatatuliwa, zipo, na hii mfumo mpya wa bima ya afya kwa wote unakuja kukutana na changamoto zile zile. Tunachokiamini sisi kutokana na tafiti zetu tulizozifanya, kama maboresho hayatafanyika, tatizo litabaki kuwa lile lile, litabaki kuwa lile lile. Hivyo basi mswada huu tunaomba kupitia kifungu hiki cha 8 kilichompa nafasi huyu NHIF kiangalie ni kwa namna gani kitakuja kutoa hadharani mapungufu na kiweze kuongea ni kwa namna gani kimeboresha hadi iendelee kufanya kazi kama mfumo mojawapo wa bima ya afya. Tumeona kwa kipindi cha miaka 21 mwenendo wa bima ya afya ya taifa umekuwa ni mwenendo kama wa konokono wa kujikongoja. Swali letu, itawezaje kuwahudumia Watanzania chini ya mfumo wa bima ya afya kwa wote iwapo haijatatua changamoto zilizokuwepo? Ripoti ya mkaguzi Na mdhibiti mkuu wa mahesabu wa serikali CAG zimekuwa zikionyesha mwenendo wa NHIF kujiendesha kwa hasara kwa mfululizo wa miaka mitatu. Kwa mfano mwaka 2018, 2019 hadi 2020, 21 kumekuwepo kuna hasara inayotokea juu ya mfuko huu. NHIF imepata hasara bilioni 109.71 ndani ya mwaka mmoja tu 2020, 2021. Hiyo ni hasara ambayo imepelekea wamekuwa wakibadilisha mifuko ile ya kutolea huduma. Vifurushi vile vimekuwa vikibadilisha kama kuminimize waweze kusogea, kujikongoja kuendelea kutoa huduma. Sasa sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia Kamati ya Afya na Ustawi wa Jamii hatukubaliani na hali hii. Serikali itoke ifanye maboresho katika mfumo wa utoaji wa afya. Hata hizi skimu mpya zitakazoingia katika mfumo wa utoaji wa bima ya afya kwa wote ziweze kufanya kwa ufanisi. Lazima mabadiliko yafanyike.